Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu Waislamu na ndugu zetu ambao si Waislamu, waalikwa wenzangu, sote tumealikwa hapa na ndugu yetu Bwana Maulid kwa ajili ya kuja kushuhudia ndoa ya binti yake ambaye leo hii amepata stara kuu katika stara ambazo ni sehemu inasababisha kina mama wasirike kwa jambo hilo. Mtangazaji amesimamisha hapa kwa maana kunipa jukumu la kuweza kumsimamisha yule ambaye anastahili zaidi kusema mbele yetu, ambaye ni shekhe wetu wa mkoa kwa ngazi zake na daraja yake na itifaki ya kisheria, hatuna nafasi ya kusema ila kwa idhini yake, na anapokuwa hayupo kabisa ndio anasema nenda wewe mahala fulani ukaseme. Madhali yupo na mtangazaji amenipa jukumu ni nani, nifanye nini kwa wakati gani, basi nimuombe shekhe kwa nafasi hii, hadhara hii. Mheshimiwa Shekhe wa mkoa, kama ulivyoiona imependeza vizuri, imeukusanya mji katika tukio hili muhimu. Ninaamini nasaha zako katika umma huu na kwa wakati huu ni muhimu. Nikuombe shekhe wetu simame ili uweze kutupa nasaha ambazo ni muhimu kutufikishia kwa wakati huu. Karibu tafadhali shekhe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin. Allahumma salli wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwa kweli ilikuwa inatosha tu mwenyekiti wetu wa amani kuendelea na kalima hizi ambazo alikuwa ameshaanza kuzizungumza, kwa sababu mimi humtiriri sana ima katika hafla au katika darasa zake ambazo anapokuwa akizitoa, na mimi huwa nikizifuatilia sana, na hasa hupenda mimi yeye akizungumza mimi niwe nasikiliza. Sasa naona leo anasema hapana, nizungumze. Basi mimi la kuzungumza ni moja tu ambalo khatibu hapa amelitanguliza katika aya alizozisoma Sheikh Msafiri, na mimi nichague aya moja ni fasiri angalau kipande, maana nikichukua yote huenda labda muda ukawa ni mchache, na aghlabu saa hizi si za kuchukuliana muda sana, bali nichukue kipande, kisha kipande hicho nimhudhurishie muoaji na muolewaji. Kipande hicho kinasema kuwa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Kipande hiki, wa min ayatihi, na miongoni mwa dalili zake za kuwepo kwake Mwenyezi Mungu. Aya ziko nyingi, dalili za kuwepo kwake Mwenyezi Mungu ni nyingi, lakini miongoni mwa dalili zake za kuwepo Mwenyezi Mungu, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. An khalaqa lakum ni kule kukuumbieni kwa manufaa yenu. Khalaqa lakum, na kule huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, amekuumbieni kwa manufaa yenu vilivyomo katika ardhi vyote kwa manufaa yenu amekuumbieni. Na Mungu katika aya hii anasema khalaqa lakum, amekuumbieni kwa manufaa yenu, min anfusikum, kutokana na nafsi zenu, kutokana na nyinyi wenyewe, amekuumbieni azwaja, amekuumbieni wake. Hapa ni kuwa mke ni manufaa kwa muoaji, afahamu kuwa huyu aliyemuoa huyu kwake ni manufaa makubwa. Na mahala pengine kwenye hadithi moja, labda naweza nikakuchelewesheni, wameitwa awanun. Awanu ni msaada kwenu, au awanu ni mateka. Awanu lakum ni msaada kwenu. Msaada kwetu kwa lipi? Kwa sababu hawa wakina mama, hawa wake zetu hawa ni msaada kwetu. Na ndiyo maana Mtume katika hadithi nyingine akasema, miskinun miskinun rajulun la mraata lah, maskini maskini mwanamume ambaye asiyekuwa na nini, na mke. Asiyekuwa na mke ni maskini, mwenye mke ni tajiri. Upi utajiri? Sasa mzee huyu, mke uliyemuoa huyu ni kwa manufaa. Manufaa yepi? Huyu mke ambaye ni manufaa kwako, sio ujue tu kwamba manufaa yake ni kule kule wazikanaye tu basi. Ana manufaa makubwa huyu mke. Kukushauri, kukushauri jambo dogo. Manufaa yepi? Khalaqa lakum min anfusikum azwaja, halafu akasema litaskunu ilaiha. Sakana ila na sakana fi tofauti. Sakana ila maanake mpate utulivu wa nafsi, yaani mwenye mke huwa anapata utulivu wa nafsi kwa mke. Mbona hawa waliooa na pressure? Sheikh anataka kutudanganya na Mungu anataka kusema urongo hapa kwamba litaskunu ilaiha, mpate utulivu wa nafsi. Ni kweli ambaye ameoa vilivyo na kampata yule ambaye aliyemuoa amefundishwa vilivyo, atapata utulivu wa nafsi. Upi? Inshallah nikumelee hapa, nisiwachoshe. Nimalizia kipande hiki sababu wakati wenyewe ni dhaiki huu. Mwenyezi Mungu awafikishe, awape kizazi cha haraka haraka, wapate watoto ambao watakao Walea upande huu na upande huu. Billahi tawfiq. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Sheikh Ismail Ibn Habib Makusanya, jazakallahu khair wa ba'da alkhair jannatun na'im.